Movie inaanza, kuna huyu mzee kaingia na hao mabinti watatu mpaka nyumbani kwake. Nyumbani kwake anaishi na mke wake ambaye anaitwa Angela. Mkewe akashangaa na akauliza, hawa ni kina nani umeniletea nyumbani kwangu? Mzee akamwambia hao ni watoto dada yangu na imebidi niwalete hapa kwa sababu baba mwenye nyumba yao kawatimua kabisa nyumbani kwao. Mama akashangaa, kwa hiyo ndio maana walete nyumbani kwangu, na akaomba watoke mara moja waongee pembeni. Mzee akamwambia washikaji wala wasiwaze, wenyewe wakae hapo akimsubiri, anakwenda kuongea na mke wake. Baada ya hapo atakuja kuonyesha vilipo vyumba vyao. Kweli washikaji wakakaa pale kwa ajili ya kumsubiri mzee. Mzee baada ya kuingia zake kule chumbani na mkewe, mama akaanza kulalamika pale, anamleteaje watoto ndugu zake bila ya kumpa taarifa. Mzee akamwambia kama unavyojua mama yao na wale watoto wameshakufa na baba yao miaka mingi sana alishafariki, kwa hiyo kwa sasa hivi ni yatima na hawana sehemu yoyote ile ya kwenda, ndio maana nikaamua niwalete hapa nyumbani baada ya baba mwenye nyumba yao kuwatimua. Yule mzee hakuwa na huruma kabisa juu yao, kaamua kuwatimua baada ya kuona mama yao amefariki. Angela akasema mimi sijali kabisa kuhusu hilo, ni lazima uende ukawaambia watoto waondoke nyumbani kwangu. Huyu mzee ambaye anaitwa Joseph akasema hilo ni swala ambalo haliwezekani, nimekuambia watoto hawana sehemu yoyote ile ya kwenda na ni lazima watabaki humu ndani. Angela akasema tutaona basi kama hao wapumbavu wadogo watabaki kwenye nyumba yangu. Sasa wakati anatoa maneno mabaya kama yale, huko sitting room washikaji walikuwa wanasikia kila kitu, majibizano baina ya mume na mke chumbani huko. Huyu mdogo kabisa ambaye anaitwa Chioma akawa anasema huyu mama si tuitwa wapumbavu basi, sisi tunajua kabisa si wapumbavu, ni shida tu zimetuleta hapa na isiwe sababu ya yeye kututukana kama hivyo. Mkubwa wao ambaye anaitwa Adana akawa anamtia ndugu yake moyo tu pale, pamoja na huyo ndugu yao mwingine ambaye anaitwa Ogechi. Hawa ni ndugu watatu na wanapendana kinoma yani. Baada ya mama yao kufariki, ambaye huyo mama yao alikuwa ni dada yake na huyu mzee, ndipo alipoamua kuwaleta nyumbani kwake kwa ajili ya kuwapa hifadhi, maana hawana sehemu yoyote ile ya kwenda na hawezi kukaa kuangalia wajomba zake wanateseka hivi hivi tu ikiwa yeye bado anapumua. Ndio maana akaamua kuwaleta mpaka nyumbani kwake, lakini ile ni swala ambalo mke wake kukubaliana nalo kabisa. Kabla tujaendelea mbele zaidi mwanafamilia, na kama bado hujasubscribe kwenye hii channel, make sure tayari umesubscribe na kugusa alama ya kengele ili muda wote kupata burudani za Mswahili. Hii ni Mswahili TV, kituo chako pendwa cha burudani. Utakuwa nami kutoka mwanzo hadi mwisho. Niite Cleymswahili. Baada ya kumaliza majibizano na mke wake kule, akaamua kuwapeleka mpaka kilipo chumba chao na akawa anawaga washikaji walale pale. Lakini kabla hajaondoka, Ogechi akamuuliza, ina maana anko unataka kutuacha hapa hatujala chochote kile? Kama unakumbuka hatujala chochote tangu tumefika hapa. Ah, kweli nimekumbuka, ilipita kwenye akili yangu kidogo. Adana, njoo nifuate jikoni kwa ajili ya kuandalia ndugu zako chakula. Kwa hiyo akaongozana na Adana pale mpaka maeneo ya jikoni. Adana akaingia jikoni kwa ajili ya kuandaa cha kupika. Sasa alipokuwa jikoni, kabla hata hajaandaa hivyo vya kupika, mama mwenye nyumba si akamkuta pale na akamuuliza unafanya nini jikoni kwangu? Akamwambia nafanya maandalizi kwa ajili ya chakula cha mimi na ndugu zangu. Akamuuliza kwenye jiko langu? Kwanza akambandika bao pale, kisha akamtimua akasema hataki kabisa kumuona jikoni kwake. Baada ya kutoka pale akafunga na mlango wa jiko wake kabisa, yani hataki mtu yoyote jikoni kwake. Adana maskini kinyonge sana akarudi zake chumbani kule kuwafuata ndugu zake na kuwapa hizo taarifa za huzuni kwamba jikoni katimuliwa na jiko limefungwa kabisa. Mzee alijaribu kuja kuongea na mkewe kwa ajili ya kumpa funguo wafungulie washikaji na wapikie chakula, lakini mkewe aligoma kabisa katika hilo, mpaka ilikuwa kidogo apigane pale, lakini bado mama aligoma. Upande wa chumbani huku washikaji na wenyewe wamekaa kinyonge kishenzi, yani hapo walipo wana njaa, wamechoka kinoma. Safari waliotoka ni ndefu sana mpaka kufika hapa, na wakaanza kumkumbuka mama yao pale kipindi cha uhai wake. Mama yao alikuwa anawapenda sana, licha ya kuwa maisha yake bado yalikuwa magumu, lakini bado aliwapenda sana mabinti zake. Adana alimaliza sekondari na alipata ufaulu mzuri kinoma, lakini hakuweza kuendelea na masomo yake kutokana na hali ya uchumi nyumbani kwao. Kwa hiyo akaamua kuanza kufanya vibarua vya huko mtaani kwenye viwanda na nini kwa ajili ya kupata hela na pia kuhusika katika kuiendesha familia yake, yani upande wa mama na upande wake pia, maana wadogo zake bado walikuwa wanasoma. Kwa hiyo hakukubali kabisa kukaa nyumbani bure bure bila kufanya kitu chochote kile. Mama akawa anamsihi sana. Kwa sasa hivi kawa binti mkubwa na amekuwa ni mrembo kinoma yani. Hili swala mama alikuwa anamsifia kila siku, lakini mbali na kumsifia pia alikuwa anampa maonyo. Huu ni wakati ambao kila mwanaume atajaribu kuja kwake na kujaribu kumtafuna tu. Kwa hiyo akawa anamuonya awe makini sana na angalie ni yupi kutoka naye, asije akajikuta na kuwa na mtu mwenye lengo la kumtafuna na kumtelekeza huko mtaani. Awe na mtu mwenye malengo pamoja na yeye na sio awe na mtu ambaye anahitaji kumchezea. Baada ya mama kuongea maneno hayo, Adana akamwambia mama, umeshaniambia hayo maneno zaidi ya mara milioni 1 na hayawezi kabisa kunitoka kwenye kichwa changu mamangu, nitalifanyia kazi hilo. Mama akamwambia ni sawa, anamtakia kila lenye heri huko kazini. Lakini kabla ya kuondoka akamuoa mama yake pale na nini, pia akatoka ndugu yake naye alikuwa kashajiandaa kwa ajili ya kwenda skuli. Hiyo siku baada ya kila mmoja wao kuondoka, muda kidogo alirudi nyumbani Ogechi, na alirudi akiwa anaumwa kinoma yani. Mama akamuuliza mbona mapema kama hivi umetoka shule? Akamwambia mama yake anajisikia vibaya sana, kingine kichwa chake ni kizito, anahisi kuanguka hapo alipo. Mama kumpima joto, kweli anaumwa kishenzi yani. Akamwambia baki hapo, anakwenda kumtafutia dawa huko mtaani. Kweli bana, Ogechi akalala pale, mama akatoka mbio mbio kwa ajili ya kwenda kumtafutia dawa. Lakini wakati mama anarudi kwa mbio ile ile, Ghafla alipata ajali barabarani na hapo hapo huwezi amini akazima mzee. Watu wakakusanyika, aliyemgonga na watu waliokuwa jirani na pale wakamchukua bi mkubwa moja kwa moja mpaka hospitali. Lakini kufika hospitali inaonekana walikuwa wameshachelewa tayari kinoma. Kwa hiyo huku nyumbani Chioma alipotoka shule naye akamuuliza ndugu yake, nimekutafuta kila kona shuleni sijakuona, hukuniambia kama utawahi kurudi nyumbani. Ogechi akamwambia amewahi kwa sababu anaumwa, alikuwa anajisikia vibaya sana, ndio maana akaamua kurudi nyumbani. Ogechi akaona baridi, akamuuliza lakini mama yupo wapi? Si ndio akamwelekeza pale kwamba mama alienda kumtafutia dawa, lakini imepita muda sana tangu bi mkubwa alipoondoka. Washikaji wametulia nyumbani maskini, wasijue mama yao hali yake ni mbaya sana, yupo hospitali sasa hivi baada ya kupata ajali barabarani kule maeneo ya huko hospitali. Pia Joseph alifika kwa ajili ya kumuona dada yake na kumjulia hali, maana akasikia tu dada yake kapata ajali. Lakini daktari alipotoka kwenye chumba cha mgonjwa, sura yake ilikuwa imepoa kinoma yani. Jamaa akajitambulisha akasema yeye ni dada wa mgonjwa aliyepata ajali. Daktari akamwambia ni sawa. Jamaa akamwambia sawa, unamaanisha nini? Dada yangu anaendelea vipi huko? Daktari akamwambia kiukweli hatunaye tena dada yako, yani kwa kifupi ndo tayari amefariki. Hizi zilikuwa ni habari mbaya sana upande wake, na pia kwa yule mama ambaye alimgonga, alilia kinoma yani, kajikuta kamuua mtu kirahisi kama hivi. Jamaa naye akajaribu sana kumshawishi daktari aende akaangalia kwa mara ya pili, inawezekanaje ajali ndogo kama hii mtu akafariki kweli? Lakini ndio hivyo, ilikuwa tayari siku za mama zimefika. Kwa hiyo akawa kaiaga dunia tayari. Wakarudi nyumbani yule mama aliyemgonga pamoja na mshikaji mwenyewe kwa ajili ya kupeleka taarifa zile nyumbani. Baada ya kufika nyumbani wakamkuta Adana yuko pamoja na wadogo zake, na akawaita kwa majina yao kabisa, Adana, Ogechi pamoja na Chioma. Akawaambia mama yenu alipata ajali wakati kaenda kutafuta dawa kwa ajili ya ndugu yako. Wakawa wanashangaa inamaanisha nini kapata ajali? Kama kapata ajali sina maana yupo hospitali basi. Mama yenu baada ya kupata ajali tulimpeleka hospitali, lakini hajafanikiwa kabisa kuamka, tayari alishafariki. Hizi zilikuwa ni habari nzito na habari ngumu sana kumeza upande wao. Walijikuta wanaangua kilio kishenzi yani baada ya kumpoteza mama yao. Hawana mtu mwingine yoyote ambaye walikuwa wanamjua zaidi ya mama yao pamoja na huyu mjomba wao ambaye anaitwa Uncle Joseph. Mzee aliwasikitikia sana pale, lakini baada ya siku chache kupita walifanya mazishi na kidogo wakaanza kusahau kuhusu mama yao. Ndipo mwenye nyumba naye alipokuja akaanza kuwakoromea pale, akauliza kwanza, na imani tayari mmemaliza mazishi, mmemaliza mazishi na mnaendelea kukaa kwenye nyumba yangu bila kulipia kodi. Hivi mnajua nilikuwa nimemstiri mama yenu ndani ya miezi 9 hajanilipa chochote kile. Sasa naona nyinyi mnakuelekea hamwezi kabisa kunilipa kodi yangu. Kwa hiyo ni bora leo mkabeba virago vyenu na kwenda kutafuta sehemu ya kuishi, lakini si tena kwenye nyumba yangu. Kuna jirani mmoja alikuwa pale, ikabidi aje kwa ajili ya kutetea pale. Hakutaka kabisa kuona mwenye nyumba anawatimua watoto wadogo kama hawa, tena watoto wadogo ambao sasa hivi ni yatima, mama yao kafariki siku chache tu nyuma. Akawa anamwambia usiwe katili kama hivyo, basi wape watoto walau mwezi mmoja, watakutafutia hiyo hela na imani. Hivi unajua nimewastiri hao watoto kwa muda gani hapa nyumbani kwangu? Nimewastiri zaidi ya miezi 10. Alafu leo unaniambia niendelee kuwa mvumilivu? Navumilia nini? Wanaenda kumaliza mwaka sasa hivi. Yaani wakae kwenye nyumba yangu bure bure tu. Jamaa akawa anaendelea kutetea pale. Ni kweli ndani ya miezi 9 hawajampa hela yake, lakini ana uhakika watakuja kumlipa tu. Mwenye nyumba kwanza akakumbuka, na wewe sina kudai hela yangu. Una miezi 6 sasa hujanilipa kodi yangu. Ndio, na miezi 6 sijakulipa, lakini nitakupa hela yako. Hapa sijiombei mimi, ninachojaribu ni kuombea watoto waendelee kubaki kwenye hii nyumba. Unachojaribu ni kuombea watoto mfanye kwanza kunilipa kodi yangu ya miezi 6, ndipo nitakapovumilia watoto. Jamaa kaja kutetea akajikuta naye anadaiwa kodi, na kwa wakati huo hakuwa na hela ya kutosha kabisa. Kwa hiyo mzee akimalizana na wao mabinti hapa atakuja kumrudia upande wake pia. Kweli bana, baada ya muda mzee aliwatolea vitu vyao vyote nje na akawatimua kabisa nyumbani kwake. Kwa hiyo wakawa wamekaa nje tu hapo, hawawezi tena kuingia ndani maana tayari kumeshapigwa kufuli. Joseph aliamua kuja kuwatembelea nyumbani kwao na akauliza kimetokea nini hapa. Adana akaanza kumsimulia kila kitu pale, na akasema pia alijaribu kumpigia anko, lakini anko alimwambia yupo bize, ndio maana akaamua kumwacha kwanza. Jamaa akajisikia vibaya kinoma yani, akamwambia mnajua nini, nendeni ndani mpaki kila kilichokuwa cha kwenu, tunaondoka leo leo kwenda nyumbani kwangu. Kwa hiyo hivi ndivyo walivyofika kwenye hii nyumba ya anko, lakini wakawa wanajisemea wampendi huyo anti hata kidogo. Wamefika siku ya leo, lakini tayari wameshamchukia, anaonekana ni mtu katili kinoma, haonekani kabisa kuwapenda. Anyway, baada ya mama kugoma kufungua jiko, mzee aliamua kwenda kutafuta chakula huko nje, kawaletea maji na mikate hapo, na akamwambia mnatakiwa kumudu hivi vyakula vya kawaida, nimekwenda kwa kutafuta chakula kila kona, lakini sikufanikiwa kupata, nikaona niwabebee mikate na maji kwa ajili ya kuwastiri usiku wa leo tu, siku zinazofuatia mtakula vizuri. Haya bana, maisha kwenye nyumba ya Auntie Angela yakaanza. Washikaji wakiwa ndani wanapiga story wakiwa wawili. Baada ya dada yao pia kuelekea kazini, Angela alikuwa anazishuka ngazi na akasikia washikaji wanapiga story wanacheka na nini, akajiuliza watoto wanawezaje kuwa na furaha kwenye nyumba yangu? Haiwezekani kabisa, ni lazima upaone hapa kama motoni vile. Akaingia kule chumbani na akaanza kuwauliza mnacheka nini, kisha akaanza kuwatimua nje huko anawapiga na ndala kishenzi yani. Akawaambia mtakao huko huko nje, hamwezi kukaa nyumbani kwangu bado mkawa na amani kabisa. Kwa hiyo akawafungia nje washikaji wakawa na namna, ikawabidi wasubiri kule kule nje. Mida kidogo baada ya dada yao pia kutoka kazini, akauliza kwa nini mmekaa nje? Ndo akamsimulia kila kitu pale kwamba anti kawakuta ndani kaamua kuwatimua nje, na akawaambia Wakae huko huko nje. Adana akauliza kawatimua nje kirahisi kama hivyo, mna uhakika mjamkosea popote pale? Sister, sisi tunawezaje kumkosea anti? Hatujamkosea popote pale. Mimi naona ni roho yake mbaya tu ndio imemfanya tutimue nje. Akamwambia basi msijali, twendeni tukajaribu kuongea naye tufungulie mlango. Kwa hiyo akajaribu kwenda kugonga mlango pale, lakini mama baada ya kuja na kugundua ni wao, akaamua zake kurudi kama hajawasikia vile, huku akiwa anawaita ni wapumbavu wasiojitambua. Huwezi amini walikaa pale nje mpaka mida ya usiku kabisa. Geti lenyewe wao ndio walienda kumfungulia mzee. Na mzee baada ya kuingia ndani akawauliza mnafanya nini nje mpaka mida hii ya usiku? Wakamwelezea anti kawatimua nje na kawafungia kabisa mlango, hataki mtu yoyote aingie nyumbani kwake. Jamaa akamwambia msijali, akampigia mkewe kisha akamwambia afungue mlango. Mama akafungua ule mlango pale. Mzee baada ya kuingia ndani, swali la kwanza lilikuwa kwa nini mwapiga watoto na kuwatimua kuambia wakae nje? Oho, kwa hiyo ndivyo walivyokuambia sasa hivi? Hawajakuambia walichokifanya? Mzee akashangaa wamefanya nini tena? Washikaji ni wenyewe wakashangaa wamefanya nini? Mama akamwambia kama hawajakwambia walichokifanya, twende chumbani kwao nikakuonyesha walichokifanya huko. Akaongozana na mzee wake pamoja na washikaji pia kwa ajili ya kwenda kwenye hicho chumba kuangalia kimefanyika nini. Maana pia hili ni swali kwao, hawajui nini kimefanyika huko. Kufika chumbani, chumba kimevurugika mzee, yani nguo kila kona mpaka TV ipo chini. Mzee akauliza nini? Ina maana nyinyi ndio mmefanya hivi mpaka TV mmeamua kuitupia chini? Washikaji wakasema hatujafanya chochote kile, sisi tunakumbuka mara ya mwisho alitutimua nje. Mama akasema kwa hiyo mnachojaribu ni kuniita mimi muongo sasa hivi? Ndio anti, wewe ni muongo, hatujafanya chochote kile, pengine umeingia wewe na kuvuruga hichi chumba. Mama akachukia pale na akataka kabisa kuwapiga. Akamwambia watoto wananitizama machoni na kuniita mimi muongo, siwezi kuwavumilia tena kwenye nyumba yangu. Mzee ikabidi amtoe mke wake mpaka nje huko. Mama akasema nilikuwa niwakubalie, lakini siwezi tena kuwakubalia wabaki hapa, watoto ambao wananiita mimi muongo. Kwa huku ndani ya Dana naye akauliza ndugu zake, mna uhakika mjafanya chochote kile? Sister, ina maana utuamini? Sisi hatuwezi kuvuruga hichi chumba kama hivi. Nina uhakika huyu mama ndo kaingia huku na kuvuruga chumba chote hichi. Na tena si unakumbuka uwaga hatupendi, kwa hiyo itakuwa anataka tuondoke kwenye hii nyumba by force. Adana akamwambia hata hivyo nawaamini, yule mama uwaga hatupendi kabisa. Adana baada ya kumaliza kuongea na ndugu zake pale na kujihakikishia hajafanya chochote kile, akachukua simu yake. Kuna mama ambaye alikuwa ni rafiki wa mama yao, akawa anajaribu kumpigia pale. Huyo mama alikuwa anawapenda kinoma yani, na pengine wakapata mawasiliano yake, basi wanaweza wakaenda kukaa kwake na wakakaa kwa amani kabisa, hata kama ana maisha mazuri. Lakini kujaribu kumpigia simu ikapokelewa na mchizi mwingine anaitwa Maurice. Huyu ni jamaa mwingine tofauti kabisa. Adana kumpigia akamuuliza, je, wewe ni Bisi? Yule jamaa akamwambia hapana. Je, na wewe ni Vanessa? Akamwambia hapana, mimi sio Vanessa, lakini sauti yako ina sound kabisa kama Vanessa. Adana akamwambia ni sawa, lakini mimi sio Vanessa. Baada ya pale akaikata simu. Haya bana, siku chache baadaye mama akawa karudi nyumbani na kuna hela zilikuwa zimepotea chumbani kwake. Moja kwa moja bila kujiuliza mara mbili, akawa akajua kabisa washikaji ndio wamehusika katika kuiba pesa zake. Kwa hiyo akawafuata huko chumbani ana hasira kishenzi na akauliza, nani kaingia chumbani kwangu na kuiba hela zangu? Ogechi na Chioma wakasema wahusiki kwa hela zozote zile na wajui ni wapi pesa zake zipo. Akasema nyinyi ndio pekee ambaye tunabaki kwenye hii nyumba, kwa hiyo nyinyi ndio mtakuwa mmeiba hizo hela. Ogechi na Chioma upole wajajaliwa kabisa, kwa hiyo wakajikuta wamejibu jeuri pale kwamba wao hawahusiki na kuiba pesa zozote zile, na kingine hawawezi kujaribu kuiba chochote kwenye hii nyumba. Akauliza, mnaongea na mimi kama hivyo? Yani nawauliza ni wapi mmeweka pesa zangu ambazo mmeiba bado mnanigomea? Moja kwa moja akawatoa kwenye kile chumba na akawapeleka mpaka chooni kule, akawafungia huko na akawaambia mtakaa huko siku 3 mpaka mkiri pesa zangu ni wapi mmezipeleka na mtazirudisha tu. Kwa hiyo akawafungia kule kwa kesi kwamba wamechukua hela zake. Hata baada ya mumeo kurudi nyumbani hakumwambia kabisa kuwa akawafungia washikaji kule chooni. Mzee akawa anauliza, je, amepika nini? Maana ana njaa. Mama akamwambia akitaka kujua kapika nini ni bora kaenda kuoga kwanza, ndipo baadaye aje kumwambia kapika nini. Wakati wanapiga story pale mke na mume, akaingia Adana, naye ndio ilikuwa mida katoka kazini, lakini karudi ana huzuni kishenzi. Joseph akamuuliza, huonekani kuwa na furaha siku ya leo? Yaani kweli sina furaha, nimekwenda kazini leo na leo leo nimefukuzwa kazi. Mzee akashangaa, umefukuzwa kazi kwa nini haswa? Kuna hela zilipotea kwenye kampuni pale mpaka sasa hivi hazijapatikana. Kwa hiyo bosi akaamua kutufukuza watu watatu wa mwisho ambao tulikuwa tumefanya kazi siku ya jana. Ndio maana leo nimerudi nyumbani nikiwa nimepoteza kazi yangu. Mama akasema waizi kabisa, familia nzima wote wezi. Mzee akamuuliza unamaanisha nini kusema familia nzima wote wezi? Anyway, Adana akaaga na kenge zake mpaka chumbani kule. Kufika chumbani ndugu zake hawaoni, akawaita akijua labda wameingia bafuni kuoga, lakini hawakuwepo kabisa bafuni. Ikambidi atoke kurudi maeneo ya living room huko. Akauliza, je, ndugu zangu wapo nje? Mzee akajibu hapana, hawapo nje kabisa. Then ndugu zangu wapo wapi basi? Maana chumbani mpaka bafuni hawapo kule. Mzee akamgeukia mke wake, watoto wapo wapi? Mama akasema nimewapa adhabu.
Umewapa adhabu? Adhabu kwa kosa gani haswa? Nimewapa adhabu kwa kuwa wamechukua pesa zangu ambazo zilikuwa chumbani kwangu. Mzee akasema hizo hela mimi ndo nilizichukua, kwa nini hukuniuliza kwanza? Umeishia kuwalaumu watoto tu kwa makosa ambayo hawakufanya kabisa. Haya, mnielekeze ni wapi walipo. Akampeleka mpaka kwa toilet ambako alikuwa akawafungia washikaji. Akawafungulia pale washikaji wenyewe wamechoka kishenzi. Na maskini walikuwa wanatumikia adhabu ambayo hata iwahusu kwa makosa ambayo hawayajui kabisa. Adanna akaongozana na ndugu zake mpaka maeneo ya ndani kule na akawapa sana pole kwa hilo. Na pia akawasimulia tayari kaipoteza kazi yake, lakini ataendelea kutafuta zaidi, ana uhakika atakwenda kupata kazi nzuri. Mara Adanna akiwa na ndugu zake pale, simu yake ikaita tena. Na otia ni nani aliyempigia sasa? Ni yule Maurice ambaye walipigana kimakosa siku chache nyuma zilizopita. Jamaa akamwambia, unajua sauti yako nikisikia ni ngumu sana mtu kuniambia kwamba wewe sio Vanessa. Adanna akawa anaendelea kumwambia mimi sio Vanessa, mtafute huyo Vanessa wako. Lakini kwa hii namba mimi sio Vanessa. Akamuuliza kwani wewe unaitwa nani? Unaitwa Dana si ndio? Yeye mwenyewe akashangaa na maana umejuaje jina langu? Jamaa akasema potezea kuhusu hilo. Je, upo sehemu gani hapa Nigeria? Adanna akasema ipo Lagos. Upo Lagos? Upo Lagos sehemu gani? Maana mimi pia nipo Lagos. Adanna akamwelekeza pale na nini. Jamaa akaomba kama anaweza akamtoa out kidogo, wakapata kujuana na nini. Adanna akagoma kabisa kuhusu hilo, na kingine kama anataka kujuana zaidi ni bora aje mpaka hapa nyumbani kwao kabisa, sehemu ya usalama. Jamaa akakubali na wakakubaliana siku ya kukutana pale. Haya bana, siku ya kukutana ikafika na wakawa wamekutana maeneo ya nje ya geti hapa, wakawa wanaongeongea na nini pale. Maurice anasema kwamba sauti yako inafanana kabisa na Vanessa, lakini muonekano wako ndio umekuwa tofauti kidogo. Na kingine acha niwe mkweli tu, wewe ni mzuri sana yani. Vanessa akawa anajisikia amani pale na nini, mtu anamsifia kama hivyo. Jamaa akamuuliza, je, unasoma? Adanna akajibu hapana, yeye tayari aliacha shule kwa kushindwa kuendelea na masomo yake zaidi, na pia kuna kazi alikuwa anaifanya kaipoteza majuzi tu, sasa hivi hana chochote cha kufanya, ndio maana anakaa tu nyumbani. Jamaa akamuuliza elimu yako ni ipi? Adanna akajibu kaishia kidato cha 5, alishindwa kuendelea university kutokana na hali yao ya kiuchumi, mzazi wake hakuweza kabisa kumlipia ada yake, ndio maana akaamua kuishia hapo na kufanya kazi ndogo ndogo za mtaani. Jamaa akatoa kadi yake pale na akamwelekeza kwenye kampuni ambayo ana uwezo kabisa kupata kazi. Akamwambia ukifika nayo pale mpe meneja, mwambie mimi ndo nimekuagiza kufika hapo na akupe kazi mapema. Adanna akaipokea na akajisikia furaha sana yani. Kabla hajaanza kutoa shukrani zake pale, Auntie Angela akatokea na maji akawamwagia wote pale. Hakutaka kujua jamani mtu gani wala vipi, alihakikisha kuwaloesha wote maji. Adanna akataka kujitetea, mama akambandika mabao afu akamwambia kwenda ndani huko. Jamani akashangaa ni mwanamke wa aina gani una roho mbaya kama hivi? Akamwambia na wewe nikiingia ndani nikikukuta hapa basi nakuitia kelele za mwizi sasa hivi. Ikambidi mchizi aondoke tu pale, lakini pia alijionea kidogo maisha ambayo Adanna anaipitia kwenye hii nyumba. Mama kuingia ndani alikuwa amewaka kishenzi yani. Kwa hiyo mpango wako ni kuniletea wanaume mpaka kwenye nyumba yangu sasa hivi? Mmefanya umalaya kwenye nyumba ya mama yenu, mmeona itoshi, mmeniletea mpaka nyumbani kwangu. Akaanza kumpiga pale. Ndugu zake ikabidi waje kwa ajili ya kumkinga ndugu yao asije kaumie zaidi. Mama akashangaa, ha, kwa hiyo mmejikusanya nyote, lengo lenu ni kunipiga si ndio? Adanna akashangaa, na maana kumpiga kumetoka wapi tena wakati walikuwa wanamkinga tu dada yao. Akaenda akawafungashia mabegi yao yote na akasema hataki tena kuwaona nyumbani kwake, hawezi kukaa na watoto ambao wanamtishia kumpiga kabisa, hiyo itakuwa anajihatarishia maisha yake. Kwa hiyo ni bora waondoke wakatafute maisha mengine huko. Kweli bana, washikaji hawakuwa na namna yoyote ile bali kuondoka kwenye hii nyumba, maana pia kwa wakati huo anko hakuwepo, hawakuwa na mtu yoyote wa kumshtakia. Wakaondoka kuzunguka mtaani kwa ajili ya kutafuta sehemu ya kujistiri kwa usiku huo tu. Huku mzee aliporudi nyumbani akashangaa kukuta nyumba ipo kimya kabisa, washikaji waonekani. Mkewe akaanza kumsimulia, huyo Adanna mtoto wa dada yako kaanza kuniletea wanaume mpaka nyumbani kwangu. Otea nini sasa? Nimemkuta na kisi na mwanaume nje ya geti hapo, na huyo mwanaume alikuwa anayashika maziwa yake. Baada ya kuniona mimi wakashtuka na wakaachana. Ndipo nilipoamua kumuingiza ndani nikiwa namgombeza, ndugu zake wakaingilia kati kutaka kunipiga. Nikaingia chumbani kama kujilinda peke yangu. Baada ya kurudi hapa living room nikashangaa kukuta pako kimya kweli. Kuingia chumbani kwao pia nikakuta wameshaondoka. Kwa hiyo wamekwenda kutafuta maisha sehemu ambayo watakuwa na uhuru na kufanya mambo yao na kufanya upuuzi wao ambao nimekuta wanaofanya nje kule. Jamaa ujue alimsikiliza mke wake ni kama bado hamuamini, na akaamua kuchukua simu yake kuwapigia washikaji pale kuwauliza je, wapo wapi na kwa nini wameondoka nyumbani. Sasa wakati wanaongea na simu pale, kabla Adanna hajaanza kumuelezea ni wapi alipo, milio ya risasi ikaanza kusikika pale, kila mtu akaanza kukimbia kwa ajili ya kuokoa maisha yake. Ni magenge mawili ya magangster wauza madawa ya kulevya wamepishana kauli huko na wameanza kufyatuliana risasi. Kwa hiyo kila mtu akaanza kukimbia kwa ajili ya kuokoa maisha yake. Huku nyumbani mzee akamuuliza mke wake, una uhakika wa mabinti wameondoka nyumbani peke yao au ni wewe umewatimua? Maana siku zote najua uwaga huwapendi kabisa. Mama akamuuliza, kwa nini nikudanganye wewe? Waliondoka peke yao, sijawafukuza kwa chochote kile. Huku washikaji wakiwa wanakimbia, ghafla Chioma akapata risasi na hapo hapo akaanguka. Ndugu zake walipojaribu kumsaidia pale, milio ya risasi ikazidi kuongezeka, ikawabidi wakimbie kwanza kidogo mpaka hiyo milio itakapotulia. Kweli bana, baada ya muda kidogo milio ya risasi ikatulia, lakini baada ya kumrudia ndugu yao, damu zikawa zinamtoka mdomoni na hali yake ni mbaya Yani ni wa kuishi hospitali muda huo. Kwa hiyo wakapambana pale wakiwa wawili na wakampeleka ndugu yao mpaka hospitali. Kufika hospitali wamekunja roho kweli, hawana uhakika ni hali gani ndugu yao yupo nayo sasa hivi baada ya kutandikwa risasi kule mtaani. Haikuchukua muda Joseph naye akawa kafika maeneo pale hospitali na akauliza, je, kinaendelea nini hapa? Wakamsimulia kila kitu na kwamba ndugu yao yupo mautiuti huko, haijulikani hali yake inaendelea vipi. Kidogo hivi akatoka daktari, na huyu daktari ni yule wa mwanzo kabisa ambaye alimpaga taarifa za dada yake kufariki. Joseph baada ya kuiona sura ya daktari alielewa kabisa kuwa Chioma ndo tayari kaiaga dunia. Yani Chioma kafariki kirahisi kama hivyo maskini. Unajua alishindwa kuwapa zile taarifa washikaji, na wenyewe baada ya kuiona sura ya mjomba wao wakajua kabisa tayari wameshampoteza ndugu yao. Kwa hiyo kilio kikafuatia pale, maskini hawakuwa na namna yoyote ile ya kufanya ila zaidi ya kukubali matokeo, ndugu yao tayari kashafariki. Hivi unahisi hawa washikaji watakaa kuja kumsahau kweli huyu mama au watakuja kumsamehe kweli kwenye maisha yao? Maana kifo cha ndugu yao ambaye walikuwa wanampenda sana wote wawili kimesababishwa na yule mama baada ya kuwatimua nyumbani kule. Laiti kama wasingeondoka nyumbani, ndugu yao wasingetandikwa risasi kule mtaani na kufariki, ila yote aliyasababisha yeye. Wakatoka pale mdogo mdogo, wamekuwa baridi kishenzi yani. Majuzi tu wamempoteza mama yao, leo tena wameshampoteza mdogo wao ambaye walikuwa wanampenda kinoma so kidogo. Mama akamuuliza mume wake, kwa nini umewarudisha nyumbani kwangu? Mzee akawa anamtolea tu jicho pale na akawaelekeza washikaji waende mpaka kilipo chumba chao. Mama akaendelea kumuuliza, hujanielewa nilichokuuliza ama? Nimekuuliza umefuata nini nyumbani kwangu? Hivi unajua ni muda ambao ulitakiwa kuwa na furaha sasa hivi, si ndicho ulichokuwa unataka juu yao? Unamaanisha nini kusema ndicho nilichokuwa nataka juu yao? Ulichokuwa unataka si kuwatimua nyumbani kwako, umefanikiwa kuwatimua na sasa hivi mdogo wao ambaye walikuwa wanampenda tayari kashafariki. Yote kwa ajili yako wewe, kwa kutafuta sehemu ya kujilaza tu, leo hii umefariki. Ndiyo nilikuwa siwataki nyumbani kwangu, lakini sikuwahi kuwatakia wafe. Mzee akamwambia kuwahi kuwatakia, lakini ndicho ulichokuwa unakionyesha. Baada ya kuwatimua hapa nyumbani, hali yao ilikwenda kuwa ngumu sana kule. Mdogo wao ambaye walikuwa wanampenda sana tayari kashafariki, na yote ni kwa ajili yako. Nasikitika kukuambia kwamba hata watoto ambao tutakuja kuwa nao mimi na wewe, sidhani kama utakuwa unawachukulia uangalifu mzuri kwa ukatili mkubwa uliokuwa nao wewe mwanamke. Kwa hiyo hii ina maana ya kusema mimi na wewe kuanzia leo hii ndoa imekwisha. Mama akaanza kuomba tena, hakuwa anamaanisha wakafe, alichokuwa anamaanisha ni waondoke tu nyumbani kwake. Sasa nisikilize, mpaka kufikia siku ya kesho naomba tayari wewe umeshaondoka nyumbani kwangu, lakini kama utaondoka kwa hiari, chochote ambacho nitakufanyia wala usije ukashangaa, maana nitakuwa tayari sina ubinadamu kabisa juu yako. Mzee akaondoka pale, lakini kasha mchana mke wake ni muda wa kubeba virago vyake na kuondoka kabisa nyumbani kwake. Hawezi kuishi na mwanamke katili kama huyu. Mzee akawafuata washikaji chumbani kwao kule na akawauliza, mtaendelea kulia mpaka lini? Ni kweli najua ni ngumu sana kuimagine tayari mmeshampoteza ndugu yenu ambaye mlikuwa mnampenda, lakini yeye pia huko alipo asingependa kuwaona katika hali hii. Angependa kuwaona mna furaha na mnakula chakula nilichoandalia kule mjala mpaka sasa hivi. Washikaji wakamwambia, tuna njaa. Tunaanzaje kuwa na njaa anko, ikiwa tumempoteza ndugu yetu tena kwenye mazingira ya kikatili kabisa? Jamaa akawafuata akawakumbatia pale kama kuwatia moyo tu. Siku chache baadaye, baada ya kumaliza mazishi na nini na kila kitu, washikaji kidogo amani ikaanza kurudi baina yao. Na ukiwa anapiga story hapa, Adan akasema kwamba hivi karibuni atakwenda kutafuta kazi nyingine. Kuna mtu alikutana naye na akamwelekeza aende kwenye kampuni moja, ana uhakika akipata hiyo kazi basi wataenda kupanga nyumbani kwao peke yao, na kingine atamudu kabisa kumsomesha ndugu yake. Haitapendeza kumganda anko hapa kila siku na kumtegemea kwa kila kitu. Ogechi akawa anajisikia amani kinoma yani, baada ya kuona dada yake yupo tayari kufanya chochote kile kwa ajili ya kumlinda na kumsaidia tu. Mzee naye akaingia pale na akamwambia, finally, hatimaye mna furaha. Hivi ndivyo ambavyo dada yako pamoja na mama yenu angependa kuwaona, na sio kuwaona mkiwa mnalia kila mara, mnajinyima mpaka kula, na sio kuomboleza milele kwa kuwapoteza. Kweli mzee. Siku inayofuatia Adan akafika kwenye ile kampuni ambayo Maurice alimwelekeza na akamwambia akifika kwenye hiyo kampuni meneja atakayemkuta ampe hiyo kadi na atamuelewa alichokuwa anamaanisha, kisha atapewa kazi hapo hapo. Kweli kufika kwenye ile kampuni ajabu anamkuta meneja ni Maurice mwenyewe. Jamaa akamkaribisha City kisha akamwambia kwamba ukweli ni kwamba mimi ndo nilikuwa meneja, lakini nilihitaji kwanza kukuona kwenye hii ofisi. Wakaanza kupiga story mbili tatu pale na nini, na akamuuliza yule anti aliyekuwa anaishi naye ni vipi, akamsimulia kila kitu mpaka kumpoteza ndugu yake pale. Alikuwa anasimulia mpaka machozi yanamtoka. Jamaa akampa sana pole kwa hilo, na akamuuliza je, anti sasa hivi yupo wapi? Akamwambia anko alimtimua baada ya kuona mke wake kazidi sana ukatili. Aliamua kwanza kumrudisha nyumbani kwao kwa muda, ila bado hawajapeana talaka. Kwa hiyo kuna uwezekano wowote ule wao wakarudiana. Sasa hivi nahitaji sana hii kazi kwa ajili ya kuendesha maisha yangu na kwa ajili pia Kumsomesha ndugu yangu. Jamaa akamwambia nitakuwa nakudanganya nikikwambia nimekuitia hapa kwa ajili ya kukupa kazi. Adan akashangaa unamaanisha nini kusema hivyo? Mchizi akamwambia sasa hivi ninachohitaji kwako ni wewe kwa ajili ya kurudi shule. Akamuuliza shule kivipi? University au? Mchizi akajibu ndiyo, unahitaji kwenda kumalizia elimu yako na baada ya hapo ndipo upate kazi nzuri na maisha mengine yaendelee. Adan akashangaa university kivipi tena? Mimi siwezi kumudu kulipia ada ya university, na kingine hali ya mjomba wangu sio kwamba ni nzuri kihivyo. Sasa hivi atamudu kumsomesha tu ndugu yangu, ndio maana nahitaji kazi ili tusiwe mzigo kwake. Jamaa akamwambia usijali kabisa kuhusu hilo, mimi nitasponsor kila kitu, nitasponsor elimu yako ya university na pia nitasponsor elimu ya ndugu yako kutoka alipo sasa hivi mpaka ngazi za juu kabisa za university. Adan akamuuliza unaongea utani au unamaanisha unayosema? Maurice akasema wala sina utani na wewe, namaanisha kila kitu ninachokiongea hapa, ila ujue kila mtu anachofanyiwa huwaga kina malipo. Kwa hiyo Adan ikabidi aulize tu, kwa nini unanifanyia msaada mkubwa kama huu? Akamwambia kweli unahitaji kujua? Ukweli ni kwamba mimi nimekupenda sana, na tangu siku ya kwanza nasikia sauti yako nilihisi kabisa moyo wangu umefunganishwa pamoja na wewe. Na kingine, kuna mtu ambaye nilikuwa na nafasi ya kumsaidia anaitwa Vanessa, lakini alidisappear kabisa kwenye maisha yangu. Kwa hiyo hiyo nafasi bado ilikuwa inanidai kwenye moyo wangu, ni bora hiyo nafasi ikawa ya kwako, ikawa ya kwako wewe na ndugu yako. Unajua Adan aliona kama ni malaika wa Mungu ameshuka kuja kumsaidia, maana katika kipindi alichokuwa nacho sasa hivi ni kipindi kigumu sana yani, na kingine hakuwahi kujua kama atakwenda kutimiza ndoto zake huko university. Kwa hiyo baada ya siku chache Maurice akatambulishwa nyumbani kama rafiki wa Adan, lakini hawakutambulishana kabisa kama boyfriend pamoja na girlfriend. Na Maurice akaelezea kila kitu kwamba yupo tayari kusponsor chochote kile kinachomhusu Adan na ndugu yake. Upande wa Joseph hakuwa na pingamizi kabisa, hata ni wa kiume bana. Kwa hiyo alielewa kabisa Maurice tayari kampenda ndugu yake ambaye ni Adan. Wakawa wanakula chakula pale kwa pamoja huku wanakisifia na nini, wakiwa wanamsifia mpishi ambaye ni Adan, naye akawa anajisikia amani kishenzi yani. Movie inaisha na maneno yanasema Angela baadaye alirudi kwa Joseph na kuomba samahani, na mchizi alimsamehe kabisa mke wake, mwisho akamrudisha nyumbani. Na upande wa Maurice naye pia alitupia proposal kwa Adan, Adan akakubali ile proposal kwa furaha kinoma yani. Baadaye wakaoana wakawa na maisha ya furaha. Na hapo ndo unakuwa mwisho wa huu mzigo. Niambie kwenye comment hapo, umejifunza nini kupitia huu mzigo? Na vipi kama wewe ndio ungekuwa kwenye nafasi ya Joseph, je, ungeweza kumsamehe mke wako? Jibu hili swali ukiwa unajua kwamba mapenzi siku zote yana nguvu kinoma yani. Haijalishi ni kwa namna gani mmekosana, lakini kosa ambalo linaweza lisisameheke ni kosa la usaliti peke yake. Hayo makosa mengine yanaweza yakasemeheka. Kwa hiyo jibu kwenye comment hapo ukiwa unalijua hilo kichwani. Na wakumbusha wanafamilia, ile series yetu ya Coppers Lodge inaendelea kule kwenye jumba la Mswahili. Gusa link kwenye comment hapo, nenda ukaitizame full movie. Hakikisha tayari umesubscribe kwenye ile channel kwa ajili ya kupata burudani zote za Mswahili. Make sure pia tayari umesubscribe kwenye hii channel ya MSWAHILI TV kwa ajili ya kupata burudani zote za Mswahili. Hii ni MSWAHILI TV, kituo cha kupendwa cha burudani. Asanteni kwa wote mliokuwa nami kutoka mwanzo hadi mwisho. Nite Clay Mswahili.
Mashabiki tuko tayari. Swahili TV sehemu yetu ya furaha. Asante Clay kwa kazi yako ya